Kufanya matamasha yao. Sasa macho na matazamio wengi ni kuelekea katika ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na hapa naizungumzia Ngao ya Jamii 2023 2024. Na mashindano haya kwa msimu huu yamekuja na utofauti wa pekee ikihusisha takribani timu nne, nikiwa na maana timu ambayo ni mabingwa, nafasi ya pili, nafasi ya tatu mpaka nafasi ya nne kwa msimu uliopita. Sasa leo tarehe 9 mwezi huu wa 8 majira ya saa 1 kamili usiku Mkwakwani Tanga, Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia mabingwa watetezi wa ngao ya hisani, ngao ya jamii, watakuwa wanamenyana kisawasawa pamoja na Azam FC wanalambalamba, ambao unatazamiwa na wengi ni mchezo ambao unasema usiku wa deni haukawii kukichwa, nikiwa na maana Dar es Salaam Young Africans fainali ya Azam Federation Cup waliweza kushinda dhidi ya Azam FC kwa jumla ya goli 1-0. Leo hii maswali yanaweza kuwa ni mengi na majibu yakawa ni tofauti katika mchezo wa leo. Dar es Salaam Young Africans wanakutana katika mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Na tukumbuke katika msimu uliopita 2022 2023 katika mchezo mitatu ambayo wamekutana nao katika ligi, nikiwa na maana ya mzunguko wa kwanza NBC Premier League, mzunguko wa pili wa NBC Premier League, bila kuisahau fainali ya Azam Federation Cup. Azam wameweza kupoteza michezo yote na Dar es Salaam Young Africans waliweza kushinda michezo yote. Sasa leo hii mchezo huu wa leo unaweza kuwa ni mchezo wa bato na ukawa mchezo wa aina yake kutokana na mabadiliko ambayo katika vikosi, lakini pia ugeni wa walimu ambao wanapatikana katika vikosi hivi. Na tukumbuke Dar es Salaam Young Africans msimu huu wana beti jipya la ufundi, bila kuwasahau Azam pia na ambao wana beti lipya la ufundi. Saa leo hii bato nyingine ambayo itakuwa ni ya mwalimu Gamondi, atakuwa na bato lingine dhidi ya mwalimu wa Azam Yusuf Dabo ambaye ndo kocha mpya wa Azam kuelekea msimu mpya 2023 2024. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tusubiri tuone utakuwa ni mchezo wa namna gani. Bato la wachezaji nikiwa na maana Faisal Salum ambaye alikuwa Dar es Salaam Young Africans kwa msimu uliopita, bila kumsahau Yannick Bangala ambaye pia alikuwa ni mwananchi kwa upande wa msimu uliopita. Lakini ukiachia mbali mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC kwa siku ya leo, mchezo mwingine utakuwa ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo msimu uliopita katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Singida Fountain Gate waliweza kudraw mara moja na Simba Sports Club, lakini pia Simba Sports Club wakashinda mchezo mmoja. Kwa katika michezo miwili ambayo wamekutana, Simba Sports Club wameshinda mchezo mmoja, lakini pia wakitoka sare mchezo mmoja dhidi ya Singida Big Stars kabla ya kubadilishwa jina na kuitwa Singida Fountain Gate. Sasa ngao ya msimu huu itakuwa inajumuisha timu nne, nikiwa na maana jinsi ambavyo nimeeleza awali, mshindi wa kwanza mpaka nafasi ya nne. Lakini ngao ya jamii kwa Tanzania Bara imeanzishwa rasmi mwaka 2001, kuanzia 2001 mpaka 2003 kabla ya kuachwa na kurudi tena 2009, nikiwa na maana takriban misimu mitano ambayo haijachezeka kuanzia 2003 mpaka 2008 ambayo iliachwa na kuja kuendelezwa kuanzia msimu wa 2009 mpaka msimu huu wa 2023. Lakini katika ngao hii mabingwa mara nyingi zaidi ni Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa mara 6 na Simba Sport Club wakiwa ni mabingwa mara 5. Lakini pia vile vile Azam FC wanalambalamba akiwa ni mabingwa mara moja tu wakitoa kombe hili mwaka 2015. Lakini katika misimu miwili nyuma Dar es Salaam Young Africans wameweza kuwa mabingwa mara mbili mfululizo, nikiwa na maana msimu wa 2022, nikiwa na maana msimu wa 2021, 2022 wameweza kuwa mabingwa mbele ya watani wao wa jadi, nikiwa na maana Simba Sport Club. Lakini msimu wa 2023, 2024 Dar es Salaam Young Africans wanakuwa mabingwa tena mara ya pili, nikiwa na maana anashinda goli 2-1 katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii. Lakini pia msimu wa 2021 2022 wanashinda kwa jumla ya goli 1. Je, msimu huu wa 2023 2024 nani hasa ambaye atakuwa bingwa wa ngao hii ya jamii? Je, ni Dar es Salaam Young Africans, Simba Sport Club au ni Azam FC au ni Singida Fountain Gate? Tusubiri tuone michezo hii minne ambayo itakutanisha vilabu vinne ambavyo vilifanya vizuri katika msimu uliopita. Lakini pia sambamba na hili, vilabu hivi hivi vinne vitatuwakilisha katika mashindano yale ya CAF Confederation Cup, nikiwa na maana Simba Sport Club watakuwa katika CAF Champions League pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa katika CAF Champions League. Lakini Azam FC watakuwa katika CAF Confederation Cup, bila kuwasahau Singida Fountain Gate ambao watakuwa katika CAF Confederation Cup, na wote wakianzia katika viwanja vya nyumbani, lakini mmoja ambaye ni Simba Sport Club ataanzia katika raundi ya pili ya CAF Champions League. Msimu huu utakuwa ni msimu wa namna gani? Pazia litafunguliwa kwa namna gani? Tusubiri tuone kipi ambacho kitatokea. Je, ni Mikael Gamondi ambaye atakuwa bingwa au ni Robertinho ambaye atakuja na surprise ya namna yake, au ni Yusuf Dabo wa Azam, au ni Hans and Pluijm wa Singida Fountain Gate? E bwana, tutegemee msimu wa surprise na msimu wenye ushindani kwa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo msimu uliopita mabingwa watetezi ni Dar es Salaam Young Africans katika ligi kuu soka Tanzania bara, Azam Federation Cup, lakini pia katika ngao ya hisani, ngao ya jamii. E bwana, mimi sina la ziada.